Vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wazee mwe, wamama mwe. Asanteni sana. Nataka kwanza nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Mombasa, nataka tusikizane, tufanye huu mkutano ni ya Baba Raila Amolo Odinga. Wale aspirants tunawaomba tafadhali, supporters wao msikize ujumbe ambao tumewaletea hapa, ni ujumbe ya maendeleo. Hiyo ni sawa?
Tuweke mabango chini, tuweke mabango chini ili tuelewane.
Sasa tuweke mabango tu chini, silete shida kidogo. Asanteni. Sasa nataka niwaelezee hivi, huyu Baba Raila Amolo Odinga tunasema yeye ndiyo ameteseka sana hii nchi, na kuomba ndugu yangu hapo tuache hiyo, ni sawa, tumesikia. Sasa wachana nayo, kaa tu chini, hiyo maneno ishe. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, vijana tialala. Sasa tunasema ni baba kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Na huyu baba mwenye mnamwona hapa, wanapwani, huyu baba ni moja wenyu. Baba alikuwa anaishi hapa Shimo la Tewa, hapo ndio ilikuwa nyumba yake alipopelekwa huko akipigania haki ya wananchi ya Kenya. Baba anajua kukula michicha ni nini, na baba mwenyewe alikula mchicha bila chumvi. Kwa hivyo anajua umuhimu wa kuteseka. Yule jamaa mwingine anajiita Hustler, yule ndio dynasty number 1. Kwa nini yeye ni dynasty? Huyo jamaa si ako na kuku wengi sana? Si alikuwa anasema amefunga makuku wengi? Alikuwa anakula kuku, anakula mayai na anakula na kifaranga. Tena jambo nyingine, hii mambo ya kuendesha wheelbarrow inafanya mikono yako iwe ngumu zaidi. Ukiendesha siku tatu uende kwa bibi, ukishika bibi, bibi atakuuliza, jamani, unanishika ama unanikanyaga? Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo hai, wamama mwe. Jambo la mwisho, huyu baba ndiye atatuletea free secondary education. Huyu baba ndiye atapatia kila kijana, kila mama, kila mzee atapatiana 6,000 Kenya shillings hata bila kwenda kazini. La mwisho,
Fupisha, fupisha.
tumeona Ruto anatembea kila mahali akipiga Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka kumwambia yule anayelala na mama yako ni baba yako. Asanteni sana.
Haya, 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 Mombasa oye!